Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nashukuru sana, tunaendelea vizuri na hewani tunakuja na kipindi chetu kizuri ambacho tumekizoea kinachoandaliwa hapa jijini Mwanza, na nikiwa na kijana wangu Seba. Leo mimi nimependeza, makeup yangu ni nzuri kama kawaida, ninatumia tona, natumia mask, natumia sabuni, lakini bila kusahau ninakula sana ugali na dagaa. Jamani, nakula sana ugali na dagaa. Dagaa hii unaiunga kawaida, ni unga huu, ni unga unaiunga zako kawaida unavyounga dagaa. Mimi sipendagi kuiongelea sana kwa sababu nikiongelea nasikia mate yananitoka mdomoni. Kwa hiyo ni bidhaa zetu, nawashukuru wale ambao mnaendelea kutumia na zinafanya vizuri sana. Tona yetu inafanya vizuri, unaweza ukaspray mwili wako wote kama ambavyo nafanya hapo mimi. Ukispray unaisambaza, basi ngozi yako ina glow, inang'aa hivi. Leo niko peke yangu studio. Ninamshukuru Mungu, kuna kitu ameweka, najisifu kidogo. Kuna kitu ameweka ndani yangu, nina kipaji cha kushawishi au kumconvince mtu kufanya kitu fulani na kikafanyika na kikawa kizuri. Niliunda grupu la watu 10 na hawa watu 10 wakaelewa na tukaendelea na grupu letu linafanya vizuri sana. Tukiamua kituoni kwa watoto wangu hamna chakula, tunanunua chakula. Lakini kwenye grupu letu kati yetu mmoja akashuka, tunamuinua. Mmoja wetu akipata tatizo tunamsaidia. Siku hiyo tulikuwa beach, tulienda beach na tuliongea mengi, tulibadilishana mawazo, lakini ilikuwa ni siku moja nzuri sana, tulifurahi sana. Basi mimi sitaki kuongea sana. Nataka tuende wote beach ukaangalie kile ambacho tulifanya. Tulienda tukaenjoy, tukabadilishana mawazo, tukapunguza stress na wengine walilala kule kule wakurudi. Kwa hiyo ni group moja ambayo tunajielewa. Jamani, nikisema tunajielewa, tunajielewa. Hatutaki mmoja wetu apotee aidha kibiashara, apotee kimaisha, yani tunashauriana sana. Basi nikupeleke moja kwa moja ukaone kile tulichokifanya kule bichi ya Igombe. Ile bichi ni ya masista, ni bichi ya Roman Catholic.
Tulienda kule, tulikula, tulienjoy na wengine wakalala kule kule. Moja kwa moja tuende beach. Hello, mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo. Leo ni siku nzuri sana kwetu wa dada ambao au group ambayo tuna upendo wa pamoja, na group hii wamekuwa wakinisaidia sana chakula cha watoto wangu kwenye kituo, lakini pia kwa wagonjwa wamekuwa wakienda kuwaona. Na leo tulipanga basi tuweze kuja kupoteza stress kidogo kwenye bichi moja ambayo iko Igombe, na tuna furaha kwa kweli, kama ambavyo unaona hizo clip ambazo zinapita hapo, they are really happy. Na group yetu inaitwa Real Happy Only 10. Yaani ni group ya watu 10 tu ambao tunaelewana, tunapendana, tunasapotiana, tunashauriana, hatukubali hata mmoja wetu aanguke. Na kama mmoja wetu akipata shida tunamsaidia kwa umoja wa hali ya juu sana. Kwa hiyo niko nao, niko na wengi, kuna maflora watatu hapa. Kuna Flora Sungura, kuna Flora mwingine atakwambia ni Flora nani, lakini pia kuna Flora Nsungu ya ameniambia. Lakini pia tuna dada yake anaitwa Mariam, tuna Trafiki Sesi. Sesi ni trafiki mmoja mzuri sana na amekuwa akifanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunashauriana afanye nini ili aweze kuwa bora zaidi. Lakini wote ni wafanyabiashara, Sesi ndiyo trafiki. Tuna Grace. Grace yeye ni mfanyabiashara, ana maduka ya nguo. Tunaye mwingine anaitwa Captain Rose. Yeye ni captain lakini vile vile pia ni mfanyabiashara. Tuna Benadeta, yeye ni mfanyabiashara, anatengeneza keki lakini pia anapika. Kwa hiyo tuko vizuri sana. Tafadhali usinipigie simu ukiniuliza unatamani kujiunga, tumejaa. Nawashukuru sana, nitakwenda kuongea nao. Hapa niko na moja kati ya wanagrupu yetu ya Really Happy. Unaitwa nani?
Naitwa Flora Sungura Abdalla.
Fanya hivi kofia wakuone mama.
Flora Sungura Abdalla.
Flora Sungura Abdalla. Flora, unafanya biashara gani?
Mimi nauza nguo, viatu, ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa mjini.
Lakini tuko wengi. Okay, unaonaje hii group yetu?
Kwa kweli mimi naipenda, nina enjoy, I'm happy, I'm really really happy.
You are really happy?
Naipenda. Yes, mami.
Seriously?
Yeah.
Kwa hiyo mara moja moja jamani tunajiachiaga kama hivi.
Kama hivi.
Duka lako liko sehemu gani?
Liko mtaa wa Uhuru, karibia na Vizano Hotel au karibia na Dampo.
Unajua mfanyabiashara siku zote sio muoga. Hebu taja namba zako.
0767314979. Karibuni sana.
Namba zake hizo hapo pia zimeandikwa hapo, unaweza ukampigia ukachukua chochote kutoka kwenye duka lake. Tatizo ni kwamba niko na watu ambao wengine huwa hawapendi kuonekana, lakini kwenye hili hakuna jinsi. Huyu ni Flora pia. Tuko maflora watatu kwenye grupu yetu, na yeye ninampenda sana kwa sababu ngozi yake ni nzuri, kwa sababu anatumia bidhaa zetu za Nifo. Unatumia nini na nini darling?
Natumia sabuni, Natumia mafuta ya ule uliochanganya mlongalonga pamoja na parachichi. Halafu unatumia na
Maski, yes, yeah.
maski. Basi ndo hivyo. Na ile scrub.
Hey, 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 hey. Okay, tuambie majina yako.
Mimi naitwa Flora Usungu.
Flora Usungu, kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia Star TV au Radio Free Africa, Usungu ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi huko. Lakini kwa sasa Rehema tuko naye. Mimi tunamjua na jina la Rehema, lakini jina lake halisi ni Flora. Hivi unafanya nini my dear?
Mimi mjasiriamali.
Mjasiriamali. Umesikia eh? Aha.
Natengeneza sabuni, nauza mashuka ya mtumba, lakini ndo kazi.
Mashuka ya mtumba ndo kila kitu.
Ndo hayo naleta, nauza.
Jamani, ni mfanyabiashara mzuri. Unataka mashuka mazuri klasiki ya mtumba, mpigie. Tafadhali, mfanyabiashara haogopi kusema namba yake. Lakini utakapopiga simu, usimpigie simu kumuuliza maswali mengine ya kando. Mpigie simu kwa ajili ya biashara. Tuambie namba zako.
0754 20 70 11.
Thank you very much. Oh, ila mimi ni mrembo kukuzidi, sio?
Warembo huwa wanalingana, hujanizidi.
Mimi nakuzidi.
No, nakataa.
Kwenda zako wewe. Sisi wewe ni moja kati ya really happy. Hii group yetu yenye watu 10 unaionaje?
Yaani nimeipenda sana. Sababu kama mimi kutokana na majukumu yangu, lakini pia ninaweza kushare na wenzangu ambao sio askari polisi.
Yes. Kuna vitu gani ambavyo umejifunza kupitia sisi wafanyabiashara?
Kwanza nimejifunza upendo, ushirikiano. Pia pamoja na kwamba mimi ni polisi, lakini naweza nikafanya biashara kwa sababu napata uzoefu kutoka kwenu.
Hivi karibuni ataanza kuwasambazia matrafiki wenzie bidhaa za Nifo, upo? Okay. Na tunavyoendelea siku moja moja tunafurahi kama hivi, labda tunachanga, si ndio? Yawezekana wewe kama mi sijui sana. Je, kwako ni sawa?
Liko sawa. Si unajua tena pamoja na kwamba ni polisi lakini na familia na mume anaweza akanisaidia.
Jamani, nyumbani kwake huyu dada, mi siongei sana, ni pazuri. Una mume?
Yes, na mume.
Unamwambia nini?
Namwambia tu asinibane, yani anipe nafasi ili niweze kushiriki pamoja na wenzangu.
Usimbane tafadhali, naomba umpe nafasi aweze kushiriki na wenzie.
Asante.
Yaani we ni mrembo lakini hunifikii.
Asante, najua we mrembo zaidi yangu.
Mimi ni mrembo zaidi ukiniangalia. Hey! Huyu ni moja kati ya wana really happy, wana umoja mzuri sana, tuko naye. Hebu tuambie unafanya nini?
Mimi ni mvuvi, nawakaribisha kina mama na uvuvi, wasiogope, maana swala la uvuvi limekuwa limebezika kwa kina baba zaidi, lakini kina mama kama sisi tumeamua.
Sisi sasa kaenda kusimama mbele ile kamera ndo tu. Okay, jamani. They are really happy na wako happy. Kama hivyo sisi kasimama tu nyuma ya kamera hivyo, yani wala hawaelewi. Flora anapiga makelele, yani hivyo Flora Sungura sio mwingine, makelele. Hapa ndo ajeja Rose, Captain Rose. Captain hajafika, ni vurugu. Okay, naomba uniambie, unafanya, usishike mic yangu corona tafadhali. Wewe unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya uvuvi. Kwa hiyo kina mama na uvuvi wasiogope kazi za uvuvi. Wakati naingia kwenye sekta hii ya uvuvi, wamama wengi walijiuliza huyu mama, lakini wasiogope, kina mama wenzao tumetangulia mbele, na sisi kwa ajili ya shughuli za uvuvi tunapata riziki, watoto wetu kula, kwenda shule, majukumu tunaweza kuyakizi kupitia idara ya uvuvi.
Nimefurahi sana lakini Grace, Flora, Sungura, Flora Nsungu, tafadhali tunaomba muendelee kunyamaza. Tunamaliza sasa hivi. Maanake wanaongea, yani hawaoni hata kamera. Oh my God. Okay. Kama mlivyomsikia, yeye ni mvuvi, ni mwanamke mvuvi. Na wale wote ambao mnatamani kuingia kwenye sekta ya uvuvi mwanamke, natamani sana uwasiliane naye. Lakini wale ambao mko nje mnatamani kupata samaki fresh, achana na samaki waliokaa kwenye friji miezi, samaki fresh, naomba mpigie simu. Namba zako tafadhali.
0755 923 503.
Namba zake ndio hizo, umesikia sana tena vizuri. Kwa hiyo mpigie simu, ingia kwenye sekta ya uvuvi. Kwenye uvuvi mimi nina deal na dagaa, unga wa dagaa, na watu wanakula, wanaupenda balaa na nusu.
Huyu dada huyu ni mtata kuliko wote. Hapendagi kupigwa picha, hapendagi kuhojiwa. Utafikiri kaolewa na shehe, usituletee bala. Leo lazima uongee.
Mume wangu shehe kweli.
Huyu anaitwa Mariam. Mariam, tunakupenda unajua sana.
Nami nawapenda sana.
Huyu ni moja kati ya watu ambao pia wanatuvalisha vitu vya maana na wanatuletea vitu vizuri kutoka Marekani like this one. Ni dada ambaye kwa kweli amekuwa ni maarufu sana hapa mjini, alikuwa anauza nguo za Marekani that time, lakini sasa hivi Mariam, wewe unafanya nini? Eti amehamia kwenye mbao. Mpo? Kama kwenye nguo kahamia kwenye mbao.
Sijahamia kwenye mbao mimi.
Uko wapi?
Hayo unasema wewe mtangazaji.
Hataki tujue, lakini uko kwenye mbao, kwenye barabara, kwenye sijui nini, yani kote. Haya, tuambie unafanya nini darling?
Mimi saizi siko tayari kuongea lolote. Ikifika siku nitaongea.
Ila watu wenye hela jamani. Watu wenye hela wananitesa.
Kama kwenye nguo bado naendelea na nitaendelea, lakini kuna mipango yangu unaofanya, nitakuwa tayari, nitawaambia ni kitu gani nafanya, tutakuwa pamoja.
Lakini pia ninachofurahi ni kwamba huyu ni designer mzuri sana. Yaani kama una harusi yako, unataka udesigniwe kuanzia nguo ya bibi harusi, wale mabrighter, yani anakudesignia kitu cha hali ya juu, sio hapa, yani huko. Kwa hiyo pia unaweza ukamuona au ukampigia simu akakudesignia au akakuagizia vitu amazing like this one na akakudesignia unachotaka kushonewa. Lakini pia ana mpango wa kuwa na garments hivi karibuni. Nadhani kwa sababu tuko sasa pamoja, tutarudi tena tuambie anafanya nini. Kwa hiyo na hata namba yako tusiwape.
Namba yangu pia unaweza ukawapa kwa ajili ya oda za nguo
Ndio. Tafadhali sana atatuambia namba yake. Ila watu nilionao jamani wana fujo. Tunajua mnaelewa, tafadhali nyamazeni. Tunaomba namba yake ya simu ili basi unahitaji kushonewa nguo, unahitaji kuagiziwa chochote kutoka nje, mashine yoyote, kitu unachokihitaji chochote, furniture, si chochote, mpigie simu, mwambie unataka nini, atakuagizia. Hata kama unataka vitu vizuri kama hizi handbag, kama nguo zake vile amevaa, we mpigie tu. Namba zako tafadhali mama.
0713 23 24 83.
Rudia.
0713 23 24 83.
Tafadhali rudia.
0713 23 24 83.
Unampenda mmeo?
Sana.
Unamwambia nini?
Kazi iendelee.
Nimemnyoosha. Mwambie wanyamaze hawataki. Basi narudisha zawadi zangu kwenye gari. Nirudishe. Nirudishe. Nifanyeje?
Chame mama, chame mama.
Okay. Usipige mtoto, piga ngoma. Umesikia?
Usipige mtoto, piga ngoma.
Unasema? Ala. Halo. Jamani, nimewaletea zawadi ndio hizi hapa. This is for you mama.
Thank you.
This is for you. This is for you. This is for you. This is for you. This is for you. This is for you. Okay. Nataka mtoe mniambie humo ndani kuna nini. Toeni, toeni, kila mtu atoe vyake.
Kuna
Kuna maski, kuna
humu ndani kuna maski, kuna sabuni ina scrub, kuna tona na cleanser, kuna
Asante. Hapo sasa. Hapo sasa.
and lotion and body lotion,
Hey, kazi.
kuna mafuta ya mwilini yani fall ya ng'ombe, samli and maziwa.
Okay. Kuna nini? Ya ng'ombe. Okay, Ray, umeona nini ndani?
Mkiona ngozi yangu inakuwa nzuri, natumia mafuta ya Samri mazuri pamoja na scrub ya Nifo pamoja na mask Ndio vitu ninavyovitumia vya Filo.
Na leo amepata zawadi. Unajisikiaje?
Yaani nafurahi sana sana sana, manake yani sina la kusema. Asante.
Thank you very much. Nimefurahi. Hizo ni bidhaa zetu, mkatumie. Lakini uzuri ni kwamba mnazijua, mmeshaanza kuzitumia. Leo nimeamua pia niwape zawadi, lakini kuna vingi tu ambavyo sijawapatia. Kwa hiyo mje dukani. Unajua unapotaka kujitanua, onjesha. Akionja anakuja mwenyewe. Umesikia eh? Lakini hivi karibuni nitaingiza bidhaa moja nzuri sana ya peanut butter. Hiyo peanut butter ni tamu. Kuna mtu ameionja. Huyu hapa ameionja.
Da, siwezi kuelezea. I say hivyo. Jamani, jamani, wanawake wenzangu, naomba niwaambieni ile kitu Flora amenionyesha jana ni karanga amezisaga, sijajua ni design gani amezisaga, alafu zina kama chumvi kidogo, ukiweka kwenye mkate, ukiweka kwenye mboga, uwe, ukiweka kwenye ndizi, uwe, yani siwezi kuelezea, yani maybe yani aongelee yeye mwenyewe, aongelee mwenyewe, sina cha kusema.
Yes. That is selfie.
Butter is very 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 nice.
Ni karanga ambazo ukweli, yani usipokuwa makini unaweza ukatoka mate mdomoni.
Sina la kusema.
Ninayo kidogo mle, wakati wa kula nitawaonjesha. Kwa hiyo kaeni mkao wa kuonja. Ni nzuri kwa watoto, ni nzuri kwenye mkate, ni nzuri umepika wali hauna mboga unakula tu.
Unakula kwenye ndizi, ukizipika ndizi na
Hizo zinaitwa peanut butter rojo rojo.
Inaongeza hips, inakata tumbo.
Haiongezi hips wala ikati.
Mariam ndo anasema.
Okay, this is really happy. Tuna enjoy, jokes ni nyingi, tunafurahi kama ambavyo mnaona. Rangi kama ya mrembo wangu hapa, anatakiwa atumie maski mara mbili kwa siku. Kwanza anakaa sana juani kwa sababu yeye ni trafiki, ni polisi ambaye yuko kitengo cha trafiki, lakini pia ngozi yake kama mnavyomuona ni mweupe. Kwa hiyo anatakiwa atumie. Mfuko wako uko wapi? Kwenye mfuko wake kuna hii maski ambayo anatakiwa atumie mara mbili kwa wiki, lakini kuna hii ambayo ni tona, anatakiwa spray uso wake kila siku asubuhi na jioni. Lakini pia kuna mafuta haya ambayo anatakiwa apake kwa sababu ya kumsaidia jua lile linapokuja lisimuathiri moja kwa moja kwenye ngozi yake. Lakini pia wakati wa kunawa lazima atumie sabuni hii ya magome ambayo inamsaidia kulinda afya ya ngozi yake. Lakini pia leo nimewafanyia surprise kidogo, nimewawekea kidogo kidogo. Hii ni cleanser. Hii ni cleanser ambayo unaitumia wakati unataka kufanya mask, kuweka mask usoni. Unachukua hii cleanser kidogo, unapaka usoni. Ukishapaka usoni, unanawa. Unajua lazima upe uso wako time, eh? Unajua siku zote tunaona mastaa wakiwa wana ngozi nzuri na ukikutana naye ni real ana ngozi nzuri, lakini sisi tunaotafuta hela hatukumbuki kudeal na ngozi zetu. Sisi ni hela tu, benki namba zinasoma basi inatosha. Lakini muda wa yani kuipa ngozi yako muda, huipi muda. Kwa hiyo ipe ngozi yako muda. Mimi mara nyingi nasema ngozi yangu mtaji wangu. Okay, jamani nisikilizeni. Mnaona eh? Ukiwa nyumbani unatumia maji. Sawa? Lakini unaosha uso wako kwa maji.
unaosha kwa maji na sabuni ya kawaida.
Sawa? Kwa hiyo nitamfuta kwa sababu hii ni wipes na maji maji.
Okay.
Hakikisha uso wako ni msafi wakati unataka kufanya hichi kitu.
Samahani Filo.
Yeah.
Pindi unaendelea kuuliza maswali sio mbaya. Hii inatumika, unaweka kwa muda gani? Cleanse.
Nisubirie, nisubirie utaona.
Ona anaposafishwa kwanza, kama ana makeup anaisafisha kwanza.
Hapo sasa, hapo hamna maji. Wewe kama ni maji unaona na maji.
Okay. Hapa nitakwenda kutumia hii. Hii ni siri yangu nimewapa nyie tu, nawapenda sana.
Tunakupenda pia.
Asante pia, tunakupenda sisi.
Unachukua hii. Ukimaliza unaenda unanawa tena kama ambavyo umefanya mwanzo.
Unaweza ukanawa hata kwa maji.
Ni maji unanawa na maji. Ninaomba tafadhali sana muwe mnaizipa sura zenu nafasi.
Kazi zipo tu, hela hazitokaa zikaisha. Kabla mjazaliwa mlikuta tayari wazazi wenu wakitafuta hela, na mtaziacha na watoto wenu watazitafuta pia. Lakini usikubali ukazeeka na ngozi iliyochoka, tafadhali, tafadhali. Nadhani ukiona, unaona ngozi yake imebadilika, sio? Umeona ina glow, yani ime glow. Okay. Sasa unachukua tona.
Ana nani nyingi hizi?
Unachukua tona, unaispray usoni.
Mimi utanibadilishia vyote.
Ukimaliza.
Atanibadilishia, ni vyangu vinatumika.
Hapa alichokitumia ni tona na nini na spray peke yake, lakini angalieni ngozi yake inavyo glow.
Imebadilika.
Kwa maana hiyo anakwenda kuchukua ile maski ambayo ina serum, anaibandika usoni.
Imebadilika kabisa.
Hiyo unafanya mara mbili tu kwa wiki au angalau hata mara moja, sio mbaya pia. Kwa wale basi ambao mmeona hawa Really Happy wanazitumia, nimefanya ili wewe ambaye utumii uelewe.
Inakaa dakika 20.
Kwa hiyo hapa atakaa dakika 20 alafu nitaitoa. Lakini uliona ile tona mara ya kwanza aliglow, lakini baada ya kumsafisha na cleanser pia ngozi yake iliglow sana. Sasa mziki utaenda kuona akitoa hichi kitu hapa usoni. Ni noma na nusu. Mkorea, saluti nyingi kwako. Lakini nashukuru sana nimeweza kufanya kazi na Wakorea na ninafanya kazi, mimi ni partner. Kwa hiyo kutumia bidhaa zao mambo yanasonga. Kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo tumia vidole vyako vizuri vitano ili uweze kusonga mbele. Mimi ninaitwa Dr. Flora Lauwo, niko na Really Happy la wana fujo sijawahi kuona. Leo nimefurahi sana, nimesahau machungu na mara moja moja. Please bana, msinichukulie vibaya. Okay, niko na mdogo wangu kabisa. Huyu ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye ni mdogo lakini amekuwa pia akinipa ananishauri pale ambapo nakuwa na stress nyingi, ananishauri pale ninapofiwa fiwa sana, mara nyingi nakuwa naye, amekuwa akinishauri. Na yeye ni mmoja kati ya watu ambao tuko kwenye Really Happy. Na unajua kwenye Real Happy hauingii kimchezo mchezo. Mimi waliniingiza tu kwa sababu nina kaumaarufu ka kijinga, otherwise sina level ya kuingia kwenye hii group. Benadette yeye anapika keki na anatengeneza bites, ni tajiri mtoto. Tuambie majina yako kamili.
Naitwa Benadetta. Hilo ndio jina langu la kitambulisho, lakini jina la biashara wananiita Joben Kitchen au Jojo.
Joben Kitchen, nenda kwenye Instagram utamuona. Na anatengeneza keki. Jamani, anatengeneza keki inayofanana kama mimi, mtu kabisa. Anatengeneza keki ambayo yoyote unaotaka wewe. Wewe ambaye ni mshabiki wa Simba anakutengenezea keki ya Simba. Yanga anakutengenezea keki ambayo hujawahi ona. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuoa, kuolewa, birthday, graduation, whatever, tengeneza keki na huyu mdogo wangu. Namba zako tafadhali.
Napatikana kwa namba 0759 040609 au 0684 040609 ambayo pia ina WhatsApp.
Huyu ni tajiri mtoto. Kwa hiyo katika watu wote ambao tuko kwenye The Real Happy, huyu ndio mdogo. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na unatamani kuwa na group kama hii, nipigie mimi nikuelekeze ufanye nini, kwa sababu ndio mimi niko humu, na baada ya kuingia humu mimi ndio the Ndio niko juu. Kwa hiyo mimi ndo napanga kila kitu. Unapokuwa mjini lazima uwe mjanja. Mimi siko huku kwa sababu siko kiongozi au siko juu kwa sababu ya ujanja na nini. Niko kiongozi kwa sababu nina plan ambazo zinaenda mbele. Sitaki ujinga yani. Kwenye hii group ukiingia ukileta bla bla na kupiga chini naweka namba nyingine. Umeona tulifurahi sana jamani. Tulifurahi jamani, ninawapenda sana na ninawashukuru sana. Watu wengi sana wamekuja wanapiga simu, wanatamani kuongezeka, waingie kwenye hiyo group, lakini ile group inaitwa Real Happy Only 10. Kwa hiyo tumeshaipa ni watu 10 tu, hatuwezi kuongeza. Kwa hiyo labda niunde tena nyingine ijitegemee, lakini kwenye hii tafadhali ibaki kama ilivyo. Basi sina la ziada, naomba nikuache, lakini ninakusihi utumie bidhaa zetu hasa kwa kipindi hiki kibaya ambacho COVID inatusumbua. Usiende salon kufanyiwa facial. Sasa hivi hali ni hatari. Jihudumie mwenyewe nyumbani kwako. Chukua sabuni yetu ya matunda, hii ni sabuni ya mizizi, nawa uso wako. Ukimaliza tumia hizi maski. Weka maski kwenye ngozi yako, alafu ukimaliza ulale. Napenda kufanya usiku. Lakini zaidi pia tona. Hakikisha unatumia tona kila itwapo leo. Tona ni nzuri sana, inafufua sel. Ndio maana hata ukispray kwenye mwili wako, yani hapo hapo inakuonyesha tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiamini. Sina la ziada kwa siku ya leo. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kizuri kama hiki, lakini bila kusahau kiatu changu kizuri nimepata kutoka kwa Caro ambaye duka lake liko Tabora. Kwenye Instagram anatumia Caro Fashion. Kiatu ni kizuri, nilipita tu akaniita, yeye ni fans wangu, akaniambia nakupenda sana, njoo dukani kwangu. Kwa hiyo nilipita dukani kwake kipindi nilienda kumchukua Sada, na nakumbuka nilipita nikiwa na Sada kwenye gari, akanipa zawadi ya kiatu, akanipa zawadi ya viatu vya watoto wangu, lakini pia zaidi alinitumia juzi nguo za watoto wangu kina Opaga. Kwa hiyo nakupenda sana Caro, naomba Mungu aendelee kukubariki. Kiatu changu ni kizuri kwa kweli jamani, uongo mbaya. Na hivi kamguu kapo kamarangu jamani. Kwani mimi natembelea mikono? Huu mguu wangu na upenda hivi hivi ulivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kunipa miguu ya hivi mizuri midogo, huku juu mkubwa, lakini ndio hivyo napeta. Mpo. Basi sina la ziada. Shukrani nyingi, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na Seba.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.